Waliopo hapa, wa seminari, WAWATA wote, tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo, nipende kuchukua nafasi hii kwanza kuwapongeza sana kwa kuja kwa wingi ambako kunaonyesha upendo mkubwa kwa watoto wenu ambao wanajisikia wito kuwa watumishi wa Mungu, kufanya kazi katika shamba la Bwana. Nawapongeza sana kwa hilo. Pili, nipende kuwashukuru sana kwa upendo wenu mkubwa kwa kujitolea hivi kama tulivyoona kwa macho yetu na vile vile tulivyosikia. Mungu awabariki sana. Wakati watoto wanaongea kwenye ngonjera, nilikuwa nawaona waka na sare zao pale, nikasema kwamba na wao wana siku yao tarehe 14 mwezi wa 10 kule Visiga hapa hapa, lakini upande mwingine wadada wadogo, na nadhani nao watafanya jambo kubwa, au sio waka? Kama tumeona hapa 285 kule itakuwa 5. Uzuri wenyewe tuna vyombo vya habari vitatuonyesha, hakuna kitakachofichika. Kwa hiyo hapa walikuja kusoma tu mnavyokwenda. Kwa hiyo watakapoenda watajua namna ya kuwashinda. Lakini nipende kuwapongeza sana kwa upendo wa kanisa lenu na imani, na hasa tuendelee kumuomba Mungu atuimarishe zaidi na zaidi katika imani, na tuweze kuendelea kushikamana na kupendana na kuweza kuyaona majukumu yetu haya na kuyamiliki kwa upendo mkubwa kwa moyo wote kama tunavyoonyesha. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Mhashamu Askofu Mkuu Jude Thaddeus Ruwai'chi, Mhashamu Askofu Stefano Musomba, waheshimiwa mapadri, shemasi, mafrateri, watawa, mama zetu WAWATA na waseminari pamoja na wengine, tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo, bado kwa upendo wa Kristo, asanteni sana. Napenda kusema machache tu kwamba ninyi WAWATA mmefanya kazi kubwa kwa seminari yetu hii ya Visiga. Mmefanya kazi kubwa kabisa. Hii seminari imetoka mbali, na naposema hivyo, labda wale WAWATA wa mwanzoni kabisa kabisa au wale ambao mapadri ambao waliwahi kuwa wa seminari hapa ile miaka mwanzoni kabisa. Hii seminari ilianza mwaka 1990. Wapo waliokuwepo wanafunzi wakati huo na sasa hivi ni mapadri. Nadhani wachache wako hapa. Hebu naomba msimame ninyi mapadri ambao mlianza hapa wakati seminari inaanza. Kuna moja Wapo. Wengine wameenda mafungo, ndio maana leo hawaonekani hapa. Hawa pamoja na wale WAWATA wa mwanzoni kabisa kabisa ndio wanaweza wakaeleza jinsi hali ilivyokuwa kule mwanzoni na sasa hivi. Hao wanaweza kaeleza. Na hata mimi binafsi, kwa sababu nikiwa frateri niliwahi kuwepo hapa fundisha hapa mwaka wa 1993. Kwanza nilikuja hapa Novemba 1992 mpaka Mwaka 1993 mwezi wa 6. Kwa hiyo wakati ule seminari niliona jinsi ilivyokuwa imeanza katika uchanga wake, na mambo mengi yalikuwa hayajakamilika. Na pia askofu mkuu wakati ule Mwadama Kardinali Pengo alijua jinsi seminari hii ilivyokuwa inapata shida kutoka na uchanga wake na jinsi ya kuiendesha, alijua kabisa. Na baadaye akavuviwa na Roho Mtakatifu, na ndio hapo akaona kwamba hii seminari nikiwaomba mama zetu waisaidie itafika mbali, na akafanya hivyo, akawaomba na kina mama mkakubali hilo. Na kuanzia wakati huo seminari imeanza kupaa. Unajua kupaa kama ilikuwa kwenye runway, ndege inaanza kwenye runway, baadaye inapaa. Sasa wakati huo ilikuwa labda kwenye runway, mlivyokabidhiwa hii seminari ikaanza kupaa. Akina mama hongereni sana. Na hawa seminari ambao wapo sasa hivi form 1 mpaka form 6 hawezi wakajua kilichokuwepo huko nyuma, kwa sababu wao wamekuja akakuta miundombinu mingi ipo na iliyoboreshwa. Hawezi wakaona kilichotokea huko nyuma. WAWATA mmefanya kazi kubwa sana, mkishirikiana na waliokuwa viongozi wa seminari hii Magombera miaka yote hiyo mpaka leo hii. Enzi hizo yalikuwa majengo machache tu nakumbuka, na mengine yalikuwa hajakamilika vizuri, lakini siku hizi kuna na magorofa. Enzi hizo hapakuwa na gorofa, lakini siku hizi kuna na magorofa hapa seminarini kwa sababu ya ninyi WAWATA. Hongereni sana WAWATA, na bado mnaendelea kufanya kazi kwa ajili ya seminari yetu. Mmefanya kazi kubwa ambayo haielezeki, na bado mnaendelea kufanya kazi kubwa kwa ajili ya seminari yetu. Mmefanya majitoleo ya moyo kabisa kabisa, majitoleo makubwa sana kwa ajili ya seminari yetu, na watoto wetu wa seminari wetu wanasoma kwa furaha kwa sababu ya ninyi akina mama. Wanasoma kwa ajili ya kuwa mapadri. Hilo ndio lengo la kimsingi la seminari, kwa ajili ya kuwa mapadri, ambao kwa bahati mbaya hawatafikia kwenye upadri, lakini unakuta wamepata malezi mazuri, wanakuwa kuja kuwa waka ambao wenye heshima katika kanisa, wanakuwa makina baba ambao wamepata malezi kutoka seminarini humu. Kumbe akina mama, mchango ambao mnafanya kwa ajili ya kanisa kulea ambao watakuwa mapadri, na pia kwa wale wengine ambao kufikia upadri wanakuwa ni akina baba wazuri katika jamii. Kumbe kazi ambayo mnafanya kwa kweli ni kubwa sana, ni kubwa kubwa kabisa. Niendelee kuwashukuru kwa yote ambayo mnafanya, nikiungana na baba wa askofu hapa na uongozi wa seminari. Kwa kweli kazi kubwa mnayofanya. Angalieni matoleo ya leo, wanapakua hapa, sijui zingekuja fuso ngapi za kubeba matoleo ambayo leo hii mmeyatoa kina mama. Hongereni sana, kazi kubwa mnafanya kwa kweli, matoleo makubwa ambayo yanaleta matumaini. WAWATA hoye! WAWATA juu! Asanteni sana, naomba msikate tamaa, muendelee kunyonyesha. Kazi ya kina mama ni kunyonyesha. Muendelee kunyonyesha watoto wetu ili wakae hapa wasome vizuri, baadaye wawe mapadri na wengine ambao hawakwenda kwenye upadri waweze kuwa mababa wazuri katika familia. Asanteni sana na mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu awabariki mpaka mshangae. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni.
Washa Maaskofu, Mheshimiwa Baba Gombera, Waheshimiwa mapadre, Mheshimiwa Shemasi, watawa, Waheshimiwa kina mama, Waheshimiwa kina baba wote, wapendwa wa seminaristi wetu, wana utoto mtakatifu, wana habari na vyombo vya ulinzi na usalama. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya neno kutoka kwa wasaidizi wangu, niwe mfupi wa maneno. Kwanza kabisa nirudie kuwashukuru na kumwomba Mungu awabariki na kuwarudishia mara mia. Pili, niwapongeze kwa majitoleo yenu ambayo yamewezesha kufanya ujenzi wa kanisa la seminari lifikie hapo lilipofika. 80% ni hatua nzuri. Hongereni na asanteni mno. Kanisa hili ambalo linaelekea kukamilika, kwa heshima ya Mama Bikira Maria Mpalizwa mbinguni na kwa heshima yenu kina mama, tutalitabaruku rekta atakapopanga. Kwa hiyo siku ya kulitabaruku mnakaribishwa kwa wingi. Mwisho, na waombeeni safari njema na salama. Mungu awabariki, na kama alivyosema Askofu Mchamungu, awabariki mpaka mshangae. Tusimame kwa baraka. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Baada ya baraka hiyo itafuata picha. Tutakuwa na picha pamoja na makundi manne, ambapo kundi la kwanza itakuwa ni Mhashamu Baba Askofu Mkuu pamoja na maaskofu wasaidizi, rekta, mlezi pamoja na viongozi wa stafu wa WAWATA ngazi ya jimbo. Naomba kwa namna pekee viongozi wa stafu ngazi ya jimbo wafike mbele kwa ajili ya picha.